Mwisho nilikwambia uweza wa damu ya Yesu. Tuliangalia uwezo ulioko ndani ya damu ya Yesu Kristo. Tukaangalia damu ya Yesu ina uwezo wa kutupatanisha na Mungu, kutusamehe dhambi na kutupatanisha na Mungu. Lakini pointi ya pili ilikuwa damu ya Yesu ina uwezo wa kutupatanisha sisi kwa sisi na kubomoa kiambaza kilichotutenga. Lakini pointi ya tatu tukasema damu ya Yesu ina uwezo wa kununua. Haleluya! Ina uwezo wa kununua vile ambavyo na kuzaa vile ambavyo vinatakiwa kuzaliwa, lakini pia kununua vile ambavyo vimeuzwa katika ulimwengu wa roho. Na tukaangalia mojawapo ya vitu ambavyo vimeuzwa ni maisha yetu. Tuliangalia kule kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana anaposema kwamba miili yetu iliuzwa, roho zetu ziliuzwa, lakini kwa damu ya Yesu Kristo alikuja akatununua. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Na leo tunapoendelea na cha kwanza ninachotaka ukijue kabla sijakupa haya mambo matatu, cha kwanza ninachotaka ukijue ni kwamba damu ya Yesu Kristo ni damu ya mwana kondoo wa Pasaka. Yesu Kristo ni Pasaka na damu yake ni damu ya Pasaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Yeye mwenyewe ni Pasaka na damu yake ni damu ya Pasaka. Yesu alikuja kama neno wa Mungu, tuko pamoja, lakini pia alikuja kama mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya Mungu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, kama neno wa Mungu, sawa na Yohana 1:1 mpaka 4 na 14. Lakini pia akaja kwetu kama mwana wa Mungu, lakini pia alikuja kwetu kama mwana kondoo wa Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Alikuja si kama mwana wa Mungu tu, si kama Mungu tu, si kama neno wa Mungu tu, kama mwana kondoo wa Pasaka. Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 35 na 36. Injili ya Yohana sura ya kwanza 35 na 36 nasema hivi: Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Yohana amesimama na wanafunzi wake, wakamtazama Yesu anavyotembea. Yohana akawaambia wanafunzi wake, tazama mwana kondoo wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu alikuja pia kama mwana kondoo wa Mungu. Kwa nini alikuja kama mwana kondoo wa Mungu? Ni kwa sababu alitakiwa kutolewa sadaka ya Pasaka. Alitakiwa atolewe sadaka awe Pasaka. Na sadaka iliyokuwa inatolewa kwenye Agano la Kale ya Pasaka, alikuwa anatolewa mwana kondoo. Na ili yeye atolewe kuwa mwana kondoo, kuwa sadaka ya Pasaka ya Agano Jipya, lazima aje pia kama mwana kondoo, si kama neno tu, si kama Mungu, si kama Mungu mtu tu, si kama nafsi ya pili ya Baba tu, lakini kama mwana kondoo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo alikuja pia kama mwana kondoo. Pointi ya pili, pointi ya pili, maana ya Pasaka.
Maana ya Pasaka. Maana ya Pasaka. Kitabu cha Kutoka sura ya 12. Kutoka 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13 mpaka 14. Tutasoma mpaka 14. Sasa nitasoma yote alafu nitakueleza kidogo kidogo. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, ukawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo, na hesabu ya nyumba ya baba zao mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu. Kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu ndivyo atakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo na katika mbuzi. Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili, katika milango, katika vizingiti vya juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu, si ile mbichi wala iliyotokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka tu tuishie hapo, hiyo mistari mingine tutasoma baadaye. Nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza unaona neno Pasaka linatokea kwenye Biblia. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Pasaka ni sadaka ya ukombozi. Maana ya Pasaka, maana yake ni sadaka ya ukombozi. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wamekaa kwenye nchi ya Misri kwa miaka waliokaa, yamepita mapigo, hawakutoka. Pigo la 10, Mungu anawasemesha habari ya kutoa sadaka ya mwana kondoo inayoitwa Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anawasemesha kila familia, kila nyumba, kila mtu kwa hesabu ya watoto wake na hesabu alionayo kwenye hiyo familia, wachukue mwana-kondoo au mwana-mbuzi wa mwaka mmoja, wamweke mpaka siku ya 14. Siku ya 14 jioni wamtoe, wamchinje. Anawaeleza namna ya kumla nyama yake, mtachoma moto, utumbo wake na vitu vya ndani mtachoma moto, mtavioka kwenye moto, mtamla. Tena mtamla na mikate iliyotiwa chachu na mboga zenye uchungu. Na anawapa mpaka utaratibu wa namna ya kula ile nyama. Anasema mtamla mkiwa mmesimama, mtamla kwa haraka, mtamla kwa maana ni Pasaka ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Pasaka sio siku. Pasaka ni aina ya sadaka. Haleluya, haleluya, haleluya.
Pasaka sio siku. Pasaka ni aina ya sadaka. Pasaka ni siku kuu. Tuko pamoja? Pasaka ni nini? Siku kuu. Siku kuu haiwi siku kuu mpaka litokee jambo kuu. Haleluya, haleluya. Siku kuu haiwezi kuwa siku kuu mpaka itokee jambo kuu, kwa sababu jambo lililotokea ndilo litakalofanya siku iwe siku kuu. Si kwa sababu ni siku, ni kwa sababu ya jambo lililotokea ndani ya siku. Haleluya, haleluya. Wangapi wanasherekeaga birthday zao? Unasherekea siku yako ya kuzaliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Siku yako ya kuzaliwa kwako ni siku kuu. Tuko pamoja? Kwa nini? Ndio siku uliokuja wapi? Duniani. Lakini inawezekana kwa jirani yako sio siku kuu. Haleluya, haleluya. Tarehe yako ya kuzaliwa kwako ni siku kuu, ni birthday yako, unafanya na sherehe. Wengine wanakata na keki, wanapika na chakula cha tofauti, wanasherekea na watoto wao, wanawafanyia na watoto wao birthday za kwao, na inakuwa ni siku kuu kwa mtoto, lakini si kwa watoto wote. Kwa nini? Kwa sababu siku inafanyika kuu si kwa sababu ya siku, ila ni kwa sababu ya tukio au tendo lililoko ndani ya siku. Kwa tunaposema siku kuu ya Pasaka, lazima ujue nini kilitokea ndani ya hiyo siku mpaka ikawa kuu. Na kama ni siku kuu ya Pasaka, maana yake nini? Maana yake tendo la Pasaka ni tendo kuu kwa namna ambavyo lilipotokea likafanya siku lilipotokea ikaitwa siku kuu. Si kwa sababu ya siku ni kuu, ila ni kwa sababu kilichotokea ndani ya siku ni kikuu. Haleluya, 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 haleluya. Si kwa sababu siku ni kuu, ila ni kwa sababu kilichotokea ndani ya siku ni kikuu, na kwa sababu hiyo inaitwa siku kuu ya Pasaka. Haleluya, haleluya. Na Mungu akawapa maelekezo kitu cha kufanya, akawapa maelekezo namna ya kufanya, wamleje yule mwana-kondoo, watoeje ile sadaka. Akawapa maelekezo na wakamtoa sawa sana maelekezo, na anasema ni Pasaka ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Takuja nikueleze kwa nini aliwapa maelekezo aliyowapa, ila ninachotaka uone cha kwanza ni kujua kwamba Pasaka si jina la siku, ila ni jina la sadaka iliyotolewa kwa ajili ya ukombozi, kwa sababu Mungu anawaambia nitawatoa kwenye nchi ya Misri. Sasa ukisoma mstari wa 14 anasema hivi, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Siku ipi? Siku waliotoa sadaka ya Pasaka itafanyika kwao kuwa sikukuu kwa Bwana kwa amri ya milele. Maana yake nini? Pasaka itasherekewa mpaka Yesu arudi. Ndio sheria, ndivyo ambavyo Biblia imesema. Mtaifanya hiyo siku kuwa siku kuu kwa amri ya milele. Mtaifanya iwe siku kuu kwa amri ya milele. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo siku waliotoa sadaka ya Pasaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Mambo matatu yaliyotokea ilipotolewa sadaka ya Pasaka. Mambo matatu yaliyotokea ilipotolewa sadaka Ya Pasaka. Mambo matatu yaliyotokea ilipotolewa sadaka ya Pasaka. Jambo la kwanza, ilifuta muda wa utumwa ambao wana wa Israeli walikaa Misri na kuleta majira mapya kwenye maisha yao. Ile sadaka ya Pasaka ilifuta muda wa utumwa ambao wana wa Israeli walikaa Misri na kuwaletea majira mapya. Ilifuta muda wa utumwa ambao Waisraeli walikaa Misri na kuwaletea majira mapya katika maisha yao. Kutoka 12 mstari wa kwanza na wa pili. Kutoka 12 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Maana yake nini? Haukuwa mwanzo wa miezi, na ndio maana akasema mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Kwa maana nyingine kwamba mnaanza kuhesabu upya kalenda yenu tangu hapa. Haleluya, haleluya. Nisikilize tu, anaposema hivi, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, maana yake nini? Maana yake kuna miezi imepita ambayo haihesabiki. Kuna muda umepita kwenye maisha yenu ambao huo muda siuhesabu katika ratiba yangu ya muda niliyowapangia. Kwa nini? Kwa sababu ni muda ambao mlikuwa mnatumika kwa ajili ya Misri na si kwa ajili yenu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Ukisoma mstari wa 40 na 41, ukisoma mstari wa 40 na 41 anasema hivi, 40 na 41 anasema, basi wana wa Israeli walikaa, wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ilikuwa miaka 430. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Ilikuwa mwisho wa hiyo miaka 430, ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana wakatoka nchi ya Misri. Sasa nisikilize, wamekaa kwenye hii nchi miaka 430, alafu Mungu anakuja anawaambia hiyo miaka 430 si hesabu, ila mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Haleluya, haleluya, haleluya. Maanake anajaribu kuambia kuna majira mapya yanakuja kwenye maisha yenu ambayo yataleta maisha mapya tofauti na maisha ya miaka 430 mliokaa. Mmekaa miaka 430 utumwani, mmetumikishwa miaka 430 na Wamisri, mmezalisha mali ambayo si ya kwenu, mmetengeneza uchumi ambao si wa kwenu, mmetengeneza utajiri ambao si wa kwenu, na kwa sababu mmetumikishwa kwa hiyo miaka 430, hiyo Miaka kwenye maisha yenu haijawafaidia chochote. Mmekula na kunywa na kulala, ndio faida mlioipata, lakini vyote mlivyozalisha ni vya Wamisri, na kwa sababu hiyo ni maisha na ni miaka ya utumwa ambayo kwangu siwezi kuihesabu. Ila sasa kuna majira mapya yanakuja kwenu, na kuanzia sasa, kuanzia ndani ya mwezi huu ambao mtamtoa mwanakondoo wa Pasaka, hiyo sadaka itaachilia majira mapya kwenu, na huu mwezi utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu. Haleluya, haleluya, haleluya. Anawaambia hiyo sadaka mtakaotoa ndani ya mwezi huu, siku ya 14 ya mwezi, mtakapomla huyo mwanakondoo, kuna majira mapya yataachiliwa kwenye maisha yenu ambayo hamjawahi kuyaona kwa miaka 430. Ni majira mengine kabisa. Na kuanzia hapo mtaanza kuhesabu siku zenu na miezi yenu na miaka yenu tangia hapo. Ndiyo maana nena kaangalie kalenda ya Israeli haifanani na ya nchi nyingine yoyote. Kwa nini? Kalenda yao ilianzia pale, walianza kuhesabu miaka upya pale. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu walipoachia sadaka inayoitwa mwana-kondoo wa Pasaka, ile sadaka tu si tu kwamba iliwatoa Misri, lakini iliachilia majira mapya kwenye maisha yao. Ilileta muhula mwingine ambao hawakuwahi kuona ndani ya miaka 430 katika maisha yao. Ghafla iliachilia kitu ambacho walizaliwa wengine wakakikuta, wamezaliwa wamejikuta wako Misri, wamekuwa miaka 400, manake ni vizazi vinne vimepita. Kwa hiyo uwe na uhakika anazungumza na watu ambao wamezaliwa wakajikuta wako Misri, wamekuwa wakajikuta wako Misri, wameishi wakajikuta wako Misri, na saa nyingine walishajua ndio mfumo wa maisha yao. Saa nyingine walishajua kwamba babu zetu waliishi hivi mpaka wakafa huku, babu zetu waliishi hivi mpaka wakafa huku. Kizazi cha kwanza kiliishi hivyo kikafa, cha pili kikaishi hivyo kikafa, cha tatu kikaishi hivyo kikafa. Hiki ni kizazi cha nne, na wamekaa kwenye yale maisha kana kwamba wako kwao ni maisha yaliyozoeleka kwa vizazi vinne. Lakini ghafla Mungu anakuja anawaambia kuna miaka mingine iko mbeleni, kuna muhula mwingine ambao utaachilia aina nyingine ya maisha kwenye maisha yenu, lakini huo muhula utaachiliwa kwa atakayetaka kutoa sadaka ya Pasaka. Haleluya, haleluya. Okay, unajua maana yake nini? Maana yake kila Pasaka inapotolewa inamtoa mtu hatua moja kwenda hatua nyingine, inafungua majira mapya kwenye maisha ya mtu. Swala namna ya kuitumia damu ya Yesu ya Pasaka ili iachilie majira mapya kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawasemesha kitu cha ajabu kwamba mmekaa miaka 400 kwenye hii nchi, lakini si yenu. Mmezoea mateso mlionayo, lakini sicho nilichowaandikia, sicho nilichowaumbia. Baba zenu walikuja huku kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, nyinyi ni kizazi cha nne, lakini nina mpango wa kuwatoa hapa na kuwapeleka mahali pazuri kuliko mliko. Nina mpango wa kuwatoa kwenye nchi ya Misri na kuwapeleka mahali pengine penye maziwa na asali. Lakini kila anayetaka kutoka, kila anayetaka kutoka Misri, kila anayetaka hayo majira mapya, kila anayetaka kuona huo muhula mpya umeachiliwa kwake, atatoa sadaka ya Pasaka, yeye na familia yake. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo iliachilia majira mapya. Jambo mojawapo lililotokea walipotumia damu ya Yesu kwa imani, walipotumia damu ya mwanakondoo wa Pasaka kwa imani, walipoitumia kwa imani, iliachilia majira.
Iliachilia nini? Majira mapya. Na kama walitumia damu ya mwanakondoo wa Pasaka kwa imani na ikaachilia majira mapya kwenye maisha yao, na Biblia inatuambia Kristo Pasaka wetu amekwisha kuchinjwa. Kristo Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka. Maana yake ni nini? Maana yake tuna uwezo wa kutumia damu ya Yesu Kristo kama mwana-kondoo wa Pasaka ili yale yaliyotokea kwao walipochinja kondoo yatokee kwetu tunapokula damu ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni mwana-kondoo wa Pasaka wa Agano Jipya. Haleluya. Haleluya. Kama Mungu alitumia sadaka ya damu ya mwana kondoo aliyeitwa Pasaka kwa nyakati zao, akafuta maisha ya miaka 400 ya utumwa, akawaanzishia kalenda nyingine katika maisha yao. Maana anataka kutuambia kama Kristo amekwisha tolewa kuwa Pasaka wa kwetu, maana tuna uwezo wa kutumia damu yake kufuta miaka na miezi na majira ya mateso yaliyopita kwenye maisha yetu, lakini hiyo damu ikatufungulia majira mapya, ikatufungulia muhula mpya uliobeba kitu kingine ndani yake. Maana yake nini? Maana yake kama wao kwa kutumia damu ya kondoo waliweza kupata majira mapya kwenye maisha yao, maana tunaweza tukatumia damu ya Yesu Kristo kama mwana kondoo wa Pasaka kwa ajili ya majira mapya katika maisha yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijui kama unaelewa. Mojawapo ya kazi ya damu ya Yesu Kristo ya Pasaka ni kuachilia majira mapya kwenye maisha ya mtu, ni kuachilia muhula mwingine kwenye maisha ya mtu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu maisha ya mwanadamu yamefungwa ndani ya muda. Yamefungwa ndani ya nini? Maisha ya mwanadamu yeyote yako ndani ya muda. Na shetani akitaka kupigana na maisha ya mtu, sehemu mmojawapo anayopigana nayo ni kwenye majira na nyakati zilizoko kwenye maisha ya huyo mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Unasema ni kwa nini? Kwa sababu wana wa Israeli walikaa utumwani miaka 400. Tuko pamoja? Kama adhabu. Kama nini? Kama adhabu. Lakini walikuwa wanakula, walikuwa wanakunywa, walikuwa wanalala, walikuwa wanaoa, walikuwa wanaolewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini wako utumwani. Sio kama umenielewa. Ile tu kwamba unakula na kunywa haimaanishi uko huru. Ile tu kwamba unaoa na kuolewa haimaanishi kwamba uko huru. So walikuwa na maisha ya kawaida kabisa. Walikuwa wanakula, walikuwa wanakunywa, walikuwa wanamwabudu Mungu wao, walikuwa wanaenda kwenye ibada zao, hakukuwa na shida. Walikuwa wana mavazi, hawakuwa na shida. Walikuwa wanaoa na kuolewa, walizaana kwa kiwango ambacho hata Farao wa ile nchi aliogopa. Lakini wanakula na kunywa, wako utumwani. Wanakula na wanavaa, wako utumwani. Wanaoa na kufunga ndoa, wako utumwani. Wanazaa watoto, wako utumwani. Watoto wao wanakuwa, wako utumwani. Lakini maisha yanaendelea, lakini sio waliokuwa wamepangiwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa ile tu kwamba unakula na kunywa, ile tu kwamba unaoa na kuolewa, ile tu kwamba unazaa na una familia, ile tu kwamba maisha yanaenda, haimaanishi kwamba unaishi ile standard ambayo Mungu alikusudia. Haimaanishi kwamba uko kwenye kile kiwango ambacho Mungu alitaka uishi. So shida yao sio kula na kunywa. Wanakula na kunywa wakiwa wapi?
Shida yao sio kuoa na kuolewa. Wanaoa na kuolewa wakiwa wapi? Utumwani. Walichokuwa wanazalisha kwa miaka 400, nenda kacheki walichotoka nacho. Haleluya, haleluya, haleluya. Walizalisha kwa miaka 400, lakini nenda kaangalie walichotoka nacho kwenye nchi ya Misri. Kwani kwa sababu muda waliokaa walikuwa umewahi kufikiri wanakaa kwenye ile nchi, wanafyatua matofali, wanajenga majumba waliokuwa wanajenga, wanafanya kazi ngumu walizokuwa wanafanya, mshahara wao ni kula na kulala. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Shetani hakuwa na shida na habari yao ya kuishi. Hakuwa na shida na muda ambao wanao wa kuishi. Alikuwa na shida na kile kilichotakiwa kitokee ndani ya muda walionao wa kuishi. Haleluya, haleluya. Kwa shetani akitaka kushika maendeleo yako, akitaka kushika muda, akitaka kushika maisha yako, akitaka kushika hali yako ya kiroho, sehemu mojawapo ambayo anashika ni kwenye majira yaliyoko kwenye maisha yako, kwa sababu majira yako yamebeba maisha yako, majira yako yamebeba vitu vya maisha yako, majira yako yamebeba matokeo ya maisha yako hatua kwa hatua. Hatua zako za maisha zimefungwa ndani ya majira yaliyoko kwenye maisha yako. Shetani akicheza na hayo majira, akipata hayo majira, hana shida na hayo majira, ana shida na kilichoko ndani ya majira. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama utazaa ukiwa Misri, shetani hana shida. Shida yake ni kwamba usije ukazaa ukiwa Kanaani. Kama utakula na kushiba na kulala ukiwa Misri, hana shida. Shida usije ukakaa ukavaa na kula Kanaani. Kwa hana shida na huo muda, ana shida na kilichobebwa ndani ya muda. Haleluya, haleluya, haleluya. Unisikilize vizuri. Muda haukuumbwa kwa ajili ya mtu, ila mtu aliumbwa kwa ajili ya muda. Muda haukuumbwa kwa ajili ya mtu, ila mtu ndiye aliyeumbwa kwa ajili ya muda. Ndio maana ukisikia mtu anakwambia naenda kupoteza muda, ujue hajajua cha kufanya ndani ya huo muda. Kwa sababu hakuna namna ambavyo Mungu ameweka muda wa kupoteza kwako. Haipo. Shida ni kwamba haujawa connected na Roho Mtakatifu akwambie huo muda unatakiwa kufanya nini. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu muda haukuumbwa kwa ajili ya mtu, ila mtu ndiye aliumbwa kwa ajili ya muda. Unasema kivipi? Soma Mwanzo. Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 18. Anasema hivi: Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndio dalili ya majira na siku na miaka. Tena iwe ndio mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu Itie nuru juu ya nchi, na kutawala mchana na usiku. Sikiliza, na kutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Haleluya, haleluya. Fuatana tu na mimi vizuri. So pale mwishoni tuna maombi ya kukomboa muda. Kwa nisipokueleza hiki kitu vizuri hutanielewa. Mungu aliumba muda tangu mstari wa kwanza. Tangu aliposema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Manake majira yapo tayari. Tuko pamoja? Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Manake majira yapo tayari. Mstari wa 14, siku ya nne, anayatengenezea majira mfumo wa kiutawala. Anasema hivi, akasema iwepo mianga miwili, mkubwa utawale mchana na mdogo utawale usiku. Biblia inasema Mungu akafanya mianga miwili, akaipa mamlaka ya kutawala mchana na usiku. Lakini pia akasema iwe ndiyo dalili ya majira na miezi na miaka. Akaiweka katika anga la mbingu itoe nuru juu ya nchi, lakini itawale mchana na usiku. Haleluya. Sio majira yanaumbwa, ila majira yanapewa mtawala, yanawekewa mfumo. Tuko pamoja? Na ukisoma Zaburi ya 136 mstari wa 7 na wa 8, mstari wa 100, Zaburi ya 136, 136, kuonyeshe, inawezekana hujawahi kuisoma kwa staili hii. 136 mstari wa 7 mpaka wa 9. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota vitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo kwenye Mwanzo 1:14 mpaka 18 anatuonyesha kwamba ameumba mianga miwili, akaupa kutawala mchana na usiku. Kwenye Zaburi ya 136 mstari wa 7 mpaka wa 9 anatuonyesha majina ya hiyo mianga. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota vitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo ile mianga miwili aliyoiumba kwenye sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 18 ilikuwa ni jua na mwezi, na akaipa jua kutawala mchana na akaupa mwezi kutawala usiku. Maana yake viwe ndio dalili ya majira na nyakati, lakini vitawale mchana na usiku. Haleluya, haleluya, haleluya. Okay, twende sura hiyo hiyo ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu akamuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wasomaji wa Biblia wanajua kwamba mwanadamu ameumbwa siku ya sita.
Siku ya saba Mungu akastarehe. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya mtu kuumbwa, Mungu akafanyaje? Akastarehe. Siku ya ngapi? Ya saba. Alafu siku ya kwanza unaona kabisa inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Siku ya nne unaona majira na nyakati vinapewa utawala. Mwezi unapewa utawala usiku, jua linapewa utawala mchana. Siku ya sita mwanadamu anaumbwa. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa akakuta majira na nyakati vipo na vina mtawala wake na vina mfumo wake. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu vimeumbwa tangu siku ya kwanza, vimepewa mtawala siku ya nne. Mwanadamu ameumbwa siku ya sita. Kwa aliingia duniani akakuta majira, anatoka duniani anaacha majira. Kwa hiyo majira hayakuumbwa kwa ajili yake, ila yeye aliumbwa kwa ajili ya majira. Kwa hiyo si muda unatakiwa ujipange na mtu, ni mtu anatakiwa ajipange na muda. Haleluya, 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 haleluya. Sio muda unatakiwa ujipange na mtu, ila mtu anatakiwa ajipange na muda, kwa sababu muda uliwahi kuwepo bila mtu kuwepo, na muda uliwahi kuwepo kabla mwanadamu hajaumbwa. Na kama alikuja akaukuta muda na anaondoka anauacha muda, maanake anatakiwa yeye ajipange ndani ya muda ili afanikiwe ndani ya huo muda aliyopewa, kwa maana ameletwa katika muda na ataondoka katika muda, lakini maisha yake na future yake imefungwa ndani ya muda aliyopewa wa kukaa hapa duniani. Na shetani akitaka kupiga vita maisha yako, sehemu mojawapo anayokimbilia ni kwenye majira na nyakati ulizopewa, kwenye majira na nyakati zilizobeba maisha yako. Akipiga vita hiyo, maanake kile kilichobebwa ndani ya muda huwezi ukakipata. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini lazima ujue kwamba damu ya Yesu ina uwezo wa kurejesha majira. Lakini nachotaka ujue cha kwanza ni kwamba maisha yako na muda wako wa kuishi umefungwa kwenye majira na nyakati. Ipo ndani ya majira na nyakati, viko katika majira na nyakati ambayo Mungu alikupa kukaa hapa duniani. Na ili ufanikiwe, lazima ujipange kwenye hayo majira na nyakati. Lazima ukae kwenye huo muda na upate kilichoko ndani yake. Haleluya, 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 haleluya. Okay. Kwa hiyo kama muda haukuumbwa kwa ajili ya mtu, ila mtu alikuja akaukuta muda, hakuna muda unaomsubiri mtu, ila mtu ndiye anayesubiri muda. Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio maana unaweza ukasema ninatakiwa kufika pale saa 8, ila nasubiri ikifika saa 7 nitoke. Unasubiri nini? Muda. Sasa siku moja jaribu kuambia muda, natakiwa nifike pale saa 8. Hakikisha unanisubiri, usifike saa 8 mpaka nifike. Haleluya, haleluya. Uko ndani ya formula ya kwake. Ndio maana hakuna namna ambavyo utaweza ukauambia ukusubiri ukakusubiri, ila wewe ndio unayetakiwa ujipange na kukaa katika hayo majira, kwa sababu ulivyo navyo vinaachiliwa ndani ya majira. Na shetani akitaka kukuvuruga atakuvurugia kwenye majira yale majira, kile kinachoachiliwa ndani ya majira usikipate. Ngoja nikupe mstari Wahubiri sura ya 3.
Mhubiri sura ya 3, Mhubiri sura ya 3, Mhubiri sura ya 3. Kuonyesha mstari. Sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Mhubiri 3:1 na 2 asema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Haleluya. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake. Manake nini? Manake majira yamebeba jambo. Kwa kila jambo kuna majira yake na kwa kila wakati kuna kusudi lake. Kwa hiyo sasa shetani hana shida na majira, ana shida na jambo la kwako lililobebwa ndani ya majira. Unasema kwa nini? Okay. Fikiri. Fikiri. Unajua kabisa huu wakati wangu huu ni wakati wa kuwa shule. Natakiwa nikae shule nisome mpaka nifike chuo kikuu, alafu nianze maisha. Alafu huko form 3 shetani anapanda wazo la kuolewa. Haleluya. Haleluya. Hana shida na kuolewa kwako, ila ana shida na majira yaliyobeba hicho ulichobeba saa hiyo. Kwa hiyo wakati anakuletea wazo la kuolewa, shida yake sio uolewe. Shida yake ni nini? Anapangua majira ya elimu uliyobeba saa hiyo, alafu unaingia kwenye ndoa. Ukifika kwenye ndoa unaanza kuishi muhula uliotakiwa uwe shule, we uko kwenye ndoa. Alafu unaanza maisha. Alafu unajikuta unaenda na hiyo ndoa, unafika katikati unagundua kwamba ninahitaji elimu, bila hivyo siwezi kufanikiwa. Alafu sasa unarudi kusoma ukiwa kwenye ndoa. Kwa muda wa elimu umeutumia kukaa kwenye ndoa, muda wa kukaa kwenye ndoa ndo unataka kutumia kwenda shule. Hana shida na huo muda, hana shida na kilichobebwa ndani. Shida yake ni kuvuruga majira yako. Si majira, siku zitaenda, lakini hutapata kilichobebwa ndani ya zile siku. Kuna namna atakuvuruga kwa namna ambavyo hakuna namna unavyoweza ukakaa ukatimiza kila ambacho Mungu amekusudia. Na anakuvurugia wapi? Kwenye majira yako na kilichobebwa ndani ya majira. Na ndio maana nenda kacheki wengi ambao wana maisha magumu, kuna namna walitumia vibaya misimu yao ya maisha. Hakuna shida. Ngoja nikwambie. Fikiri mtoto wako wa form 3 anaita kikao nyumbani, anasema baba, nina mgeni. Wa nini? Anataka kutambulisha. Nini? Unajua nimepata mchumba. Nimepata mchumba, nataka nimlete, nimtambulishe. Yuko form 3. Hakuna mzazi anaweza akakubaliana na hilo jambo. Lakini haimaanishi kwamba kupata mchumba ni dhambi. Haimaanishi kwamba kuolewa ni dhambi. Ila tatizo lililoko ni kwamba kinachomsumbua mzazi ni kwamba ni wazo limeibuka kabla ya wakati wake. Lakini fikiri ukishamaliza chuo, inawezekana na mwingine ashaajiriwa, unapomwambia wazo lile lile ambalo angekukatalia ukiwa form 3, ukimwambia saizi anamshukuru Mungu. Tatizo alikuwa wazo, tatizo ni kwamba ulipewa wazo nje ya muda wake. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitu gani najaribu kuambia? Katika kila jambo kuna majira yake. Maanake kuna majira yanaachilia kitu kwenye maisha yako.
Majira yamebeba kitu kwenye maisha yako. Wengine hawajanielewa. Kuna saa Mungu anaachilia wito wa kuolewa ndani yako na analeta mtu ambaye ni sahihi kwako, alafu unajitazama unasema, unajua mimi bado ni kijana sana, unajua sikuwa na mpango wa kuolewa muda huu, unajua nina bado ninahitaji, bado sijaifaidi dunia kwanza, angalau miaka mingine 5 ndio nitafikiria. Unajaribu kumuomba Mungu, basi rudisha hata mmoja wale niliowakataa, na huoni akirudi. Kwa nini? Majira yamepita naye. Haleluya, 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 haleluya. Majira yamepita naye. Saa nyingine Mungu anakupa wazo la kuanzisha kitu mahali unakoishi, mahali unakokaa, na anakupa na msukumo wa kufanya hicho kitu moyoni kabisa, na una uhakika hiki ni Mungu ananisukuma kufanya, lakini ndani yako shetani anapambana usije ukafanya ndani ya muda. Wakati wewe unachelewa, unakuja unakuta mwenzio, jirani yako amefanya kile kile ulichokuwa unawaza. Tatizo nini? Hukujua majira sahihi ya kufanya ulichotakiwa kufanya. Haleluya, haleluya, haleluya. So shetani anajua ukikifanya ndani ya majira, ukikifanya ndani ya muda sahihi, kina matokeo kwako, kina hatua kwenye maisha yako. Lakini anapambana sina muda, anapambana na unachotakiwa ufanye ndani ya muda unaotakiwa ufanye. Hana shida na majira unayoishi, hana shida na kinachotakiwa kitokee ndani ya hayo majira. Hana shida. Majira yatakuja, lakini kilichobebwa ndani ya majira ndicho anachopigana nacho vita. Ndio maana nenda kwenye mazishi, wanaandika alizaliwa mwezi huu mwaka huu na alikufa mwezi huu mwaka huu, ili tujue umekufa una miaka mingapi. Haleluya. Alafu wanasoma risala wanasema hajaacha mjane wala mtoto. Unasikia watu wanasema hivi kwani alikuwa na shida gani? Unajua maana yake nini? Wamejaribu kutazama miaka ulioishi duniani, alafu kuna vitu wangetegemea huo umevifanya alafu hujafanya. Hiyo ndio inaowasumbua. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo ndio inaowatesa. Na wengine wanafikiri wana laana za umasikini nyumbani, lakini zingine sio laana za umasikini. Kuna mtu alicheza na muda na shetani akapata nafasi hapo. Unasema kwa nini? Kijana amesoma, kamaliza chuo, kapata kazi, hataki kuoa. Anakuambia anakula ujana kwanza. Anakuja kushangaa ana miaka 40 ndo anatafuta mchumba. Sasa fikiri anaoa na mwaka wa 41. Mwaka wa 42 anapata mtoto. Haleluya, haleluya. Anastaafu na miaka 60, mtoto ana miaka 18. Ndio yuko mwaka wa pili au wa tatu chuo. Hana mshahara tena. Kwa anachofanya nini? Anamsomesha kwa hela ya mafao. Ikiisha anamwambia, halo, mafao yangu yameishia kwako. Kwa hiyo lazima uhakikishe wadogo zako wanasoma. Kwa kijana anamaliza chuo, anaenda kuajiriwa, hana wazo la kuoa. Ana wazo la kupambana na wadogo zake watatu huku chini, waende shule kwanza. Akipambana nao, akiwezesha kumfikisha wa pili chuo, naye ana 40, ndo anatafuta mchumba. Haleluya, haleluya.
Ukimuuliza akwambia, unajua babangu aliniachia mzigo mzito sana. Namshukuru Mungu kweli alinipigania nikamaliza chuo vizuri nikapata na kazi. Ilikuwa lazima niwasaidie wadogo zangu sawa. Saa hiyo alikuwa hana kazi tena. Ni sababu za msingi kabisa. Sasa fikiria pia kama yeye anaoa na 40 kama baba yake, uwe na uhakika atamwachia mzigo mwanae pia. Sasa wewe unakuja unavunja laana umaskini, hujui ilikopitia. Ilipitia kwenye muda, sasa kuna mtu alicheza na muda. Kwa hiyo kila mtu anamwachia mwenzie mzigo, hakuna wa kumwandalia mwenzie maisha. Haleluya. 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 So sasa kama huyu kijana ameachiwa mzigo wa wadogo zake watatu, ana muda gani wa kuandaa maisha yake na familia yake? Kwa akimaliza kuwasaidia naye anaoa akiwa kwenye hali ngumu. Wanapambana na hao watoto, naye akifanikiwa kumfikisha mmoja chuo, naye anamwachia majukumu hivyo hivyo. Naye atapambana na wadogo zake kwa namna ambavyo akimaliza kupambana nao miaka 40, naye anaoa akiwa na hali ngumu. Alafu nasema kwetu huwa hatunaga mafanikio. Tuna kazi tuna ajira, kila mtu ameajiriwa lakini hakuna mwenye maendeleo. Swala ni kwamba si kwamba maendeleo hamna, ila majukumu unaoachiwa kabla, huna muda wa kuandaa maisha yako, huna muda wa kuwasaidia walioko chini yako. So kuna namna ambavyo muda haukutumika vizuri. Kwa si laana ya umaskini tu, lakini imepita kwenye majira, kwenye muda, kwenye nyakati. Haleluya, haleluya. Ndio maana lazima kujua ndani ya muda kumebebwa nini. Kila ambacho Mungu anataka ufanye ndani ya muda uweze kukifanyia ndani ya muda, kwa sababu kila jambo lina majira yake. Hayo majira yakipita, na hilo jambo limepita. Ukitaka kuja kulifanya, uwe na uhakika utalifanya kwenye majira ya jambo lingine na sio majira ya jambo hilo. Na kama utalifanya kwenye majira ya jambo lingine, maanake umelisogeza mbele, na hilo lingine utalifanya kwenye majira ya jambo lingine. Kwa utakuta unatembea nje ya muda. Vijana wanasema unakuwa umepitwa na wakati. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo linakutangulia ambalo hulifikii. Haleluya, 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 haleluya. Kitu gani nataka ujue? Nataka ujue majira yamefunga maisha yako. Ndio maana mtu asije akakwambia sina kazi. Hakuna mtu ambaye hana kazi. Swala ni kwamba sema hivi, sina kazi ninayoitaka, nitakuelewa. Lakini usiseme sina kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Unasema sasa, unajua mtumishi, maisha ni magumu sana, sina mtaji, sina biashara, nasubiri Mungu aniambie cha kufanya. Nilikuwa nawaambia watu kule Dar es Salaam, mpaka kufuga kuku unasubiri Mungu akuoteshe uote ndoto kwamba unahitaji kujenga banda la kuku. Haleluya, haleluya. Kwamba sasa Mungu akusemeshe kwamba sasa mwanangu unahitaji kuweka kuku wa kula. Maanake kitu gani najaribu kuambia, kuna vitu ambavyo una uwezo wa kuvifanya, viko ndani ya majira ulionayo, lakini shida ni kwamba huoni unachotakiwa kufanya. Hukioni, huoni unachotakiwa kufanya. Haleluya, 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 haleluya. Ni rahisi kijana akwambie hakuna ajira, hakuna kazi, huwezi kujishughulisha, lakini mfukoni ana simu ya 250,000.
Sasa unawezaje kusema sina mtaji alafu una simu ya 250,000? Sina cha kufanya. Angalia simu aliyobeba. Hiyo simu, kuna mama yuko pale Dar es Salaam anatembeza mboga mboga, ambaye akinunua mboga za 20,000 anapata 20,000 nyingine. Akitoka saa 12 nyumbani, saa 5 yuko nyumbani, kashamaliza kazi. Ana mtaji wa 20,000, amepanga nyumba, anakula na watoto wake kila siku na wanaenda shule. Wewe una simu ya 250,000 unasema huna kazi. Haleluya, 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 haleluya. Kwa nini? So kuna kazi ambayo wewe unafikiri ndio kazi, lakini swala ni kwamba muda ulionao unautumiaje? Umasikini mkubwa tulionao ni matumizi ya muda, namna unavyotumia muda ulionao kufanya unachotakiwa kufanya. Haleluya, haleluya, haleluya. So katika kila majira kuna vitu ambavyo leo una uwezo wa kuvifanya, lakini kuna majira yanakuja hutakuwa na uwezo wa kuvifanya tena. Hata ukitamani kuvifanya hutavifanya, hutakuwa na uwezo wa kuvifanya. Ndio maana Mungu amekupa wazo la wakati, uwezekano wa kulitekeleza upo. Tekeleza sawa na Mungu anavyokupa, kwa sababu kuna majira ambayo hilo wazo hata ukiwa nalo halikusaidii tena, huwezi kulitekeleza tena. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Okay, pointi nyingine, majira yana uwezo wa kutekwa. Majira yana uwezo wa kutekwa. Waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 5 mstari wa 18 na 19. Waefeso 5:18 na 19. Anasema hivi: tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni. Ngoja tuanzie 15. Basi angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati. Hebu sema mkiukomboa wakati. Anasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Huwezi kukomboa kitu ambacho hakijatekwa. Tumsifu Yesu Kristo. Huwezi ukakomboa ambacho hakijatekwa. Kwa hiyo kama anasema mkiukomboa wakati, maanake huo wakati umetekwa. Na kumbuka, shetani akiteka wakati, hateki wakati, anateka kilichoko ndani ya wakati. Haleluya, haleluya, haleluya. Wengine hawajaelewa. Kama mwaka wako wa kuolewa ni mwaka huu, alafu shetani akateka wakati wako wa kuolewa, usije utafikiri kwamba atakufanya usiishi ndani ya huu mwaka. Hatabadilisha tarehe kwako, utaishi kama watu wengine wowote, ila swala lako la kuolewa lililoachiliwa ndani ya huu mwaka hutaona likitokea. Kwa hiyo anachoteka ni kile kilichobebwa ndani ya muda. Kwa hiyo mwaka utapita, kile kilichotakiwa kutokea hakijatokea. Kwa nini? Kwa sababu wakati umeachilia, lakini yeye amecheza na ule wakati, ameteka ule wakati. Na kama ameteka ule wakati, na wakati ndio uliobeba jambo, maanake anateka kilichotekwa ndani ya huo wakati. Kwa hiyo majira yataenda, siku zitapita, miaka itasonga, maisha yataenda, lakini hufanani na ulivyotakiwa kuwa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hufanani na ulivyotakiwa kuwa, pamoja na kwamba miaka ni ile ile uliokaa duniani na wenzio. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na kama kuna uwezekano wa kukomboa wakati, maana yake nini? Maana yake sio wakati unaokombolewa, ila kilichopotea ndani ya wakati ndicho kinachokombolewa. Haleluya. Okay. Kama mwaka wa jana kwako ulipotea au shetani aliuteka, si kwamba hukuwepo, ulikuwepo. Si kwamba hukuanza Januari mpaka Disemba, ulianza Januari mpaka Disemba, ila ulichotakiwa ukipate mwaka jana hujakipata. Kwa hiyo anaposema kukomboa wakati, maana yake nini? Maana yake kile kilichopotea kinarejeshwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakati unaweza ukatekwa, na unatekwa pale ambako mtu anafanya maovu. Kuna mambo ambayo tunayafanya ambayo yanampa shetani nafasi ya kuingilia majira na nyakati ambayo Mungu ametupangia katika ulimwengu huu, na kuvuruga hayo majira na hizo nyakati na kuteka hizo nyakati. Ndiyo maana lazima toba ihusike kwenye kurejesha nyakati. Kwa nini? Kwa sababu uovu unahusika kwenye kufanya nyakati zitekwe. Haleluya, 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 haleluya. Yeremia sura ya 23. Yeremia sura ya 23. Yeremia sura ya 5 mstari wa 23. Yeremia 5:23. Tasoma mpaka 25. Yeremia 5:23 mpaka 25. Anasema hivi: lakini watu hawa wana moyo wa kuasi na ukaidi, wameasi, wamekwenda zao, wala hawasemi moyoni mwao, basi na tumche Bwana Mungu wetu, aletaye mvua, mvua ya mwaka na mvua ya vuli kwa wakati wake. Kama unaona hayo maneno, wameasi, wameenda zao, wala hawasemi na tumtafute Bwana, na tumche Bwana aletaye mvua, mvua ya vuli. Anasema wala hawasemi basi na tumche Bwana Mungu wetu aletaye mvua, mvua ya mwaka na mvua ya vuli kwa wakati wake, na kutuwekea juma za mavuno zilizoamriwa. Mstari wa 25, maovu yenu yameageuza haya, na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Haleluya. Anachojaribu kusema ni kwamba kuna dhambi na maovu yanayotendeka yanaenda kuathiri majira na nyakati vya mwanadamu mmoja kwa moja, na vikiathiri, cheki kinachoathiriwa, kinaathiriwa muhula uliopangiwa kwenye maisha yako. Anasema wala hawasemi moyoni mwao, na tumche Bwana atuletee mvua ya mwaka na mvua ya vuli, aliyeamuru juma za mavuno katikati yetu. Maana yake anataka kusema kuna mvua ya mwaka, kuna mvua ya vuli, kuna majira ya mavuno. Ni vitu vimepangiliwa kwenye maisha ya mwanadamu. Haleluya. Na kwenye vipindi vyako vya maisha ni hivyo hivyo. Pamoja na kwamba nazungumzia majira ya nje tunayoyajua, lakini mimi nazungumza nawe majira ya maisha yako binafsi. Kwenye maisha yako binafsi kuna wakati wa mvua ya mwaka. Kwenye maisha yako binafsi kuna wakati wa mvua ya vuli. Kwenye maisha yako binafsi kuna wakati wa kiangazi. Kwenye maisha yako binafsi kuna wakati wa mavuno. Haleluya, haleluya, haleluya. Na wakati wa mavuno na wakati wa mvua ya vuli, na wakati wa... Kinachotokea ni kwamba shetani anaweza akaingilia fikra zako, usijue wakati ulionao. Si kama unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu kupanda na kuvuna hakutegemei tu kupanda na kuvuna, kunategemea majira unayopanda ili uvune. Nenda mahali popote, wana majira ya kupanda na kuvuna. Wengine hawajaelewa. Ukipanda mbegu hazioti kwa sababu una njaa, zinaota kwa sababu ziko ndani ya majira ya kupandwa. Haijalishi una njaa kiasi gani, huwezi ukaenda ukapanda mbegu nje ya majira yake, huwezi ukavuna nje ya majira yake. Kwa shetani akitaka kukupiga chenga kwenye maisha yako, anakupiga chenga kujua saa ipi ya kupanda, saa ipi ya kuvuna. Haleluya, haleluya, haleluya. Atakupiga chenga kujua majira yapi ya kupanda, majira yapi ya kuvuna. Akishakuchanganya hapo kwenye maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Biblia inasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kwa hata majira ya kiroho yanakupanda na kuvuna. Si siku zote utapanda na si siku zote utavuna. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kwa Mungu pia kuna kupanda na kuvuna. Ndiyo maana kuna saa unamwomba Mungu juu ya maisha yako ya kesho, unamwomba Mungu juu ya maisha yako ya mwaka ujao, unamwomba Mungu juu ya maisha yako ya miaka 3 ijayo. Ukishamwomba Mungu kwa staili hiyo, uwe na uhakika atakupa mbegu mkononi mwako ili upande kama sehemu ya majibu ya maisha yajayo. Lakini tatizo la wapendwa wa Mungu ni kwamba madamu hatujasoma shule ya majira na nyakati, unapewa chakula na mbegu, unachanganya chakula na mbegu, unakula. Alafu kesho unarudi kwa Mungu, Mungu, njaa inauma. Haleluya, haleluya, haleluya. Na usije ukafikiri ni kitu kirahisi, ni kitu kigumu. Lakini ninachojaribu kukuambia ni kwamba kuna majira ya kupanda na kuvuna. Na kwa sababu hiyo kuna vitu vingine ukimuomba Mungu, Mungu hakupi vitu, Mungu anakupa mbegu. Mungu anakupa nini? Anakupa nini? Mbegu, ili upande na uvune. Wakorinto wa pili, huu mstari mnaujua, ngoja tu ni usome. Wakorinto wa pili sura 9 mstari wa 6. Sura ya 9 mstari kuanzia wa 6, andika tu mpaka wa 8. Anasema hivi, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kwa nini? Kwa hiyo anazungumzia mbegu kama sadaka. Unanielewa vizuri? Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Na kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni, si kwa lazima, kwa maana Mungu mpenda atoaye kwa ukarimu. Maana yake nini? Maana yake anazungumzia sadaka kama mbegu iliyobeba maisha yako ya kesho. Unamwomba Mungu kwa ajili ya maisha yako ya mwaka unaokuja, kwa ajili ya maisha yako ya siku chache zinazokuja mbele, na Mungu anakusemesha moyoni, nataka utoe sadaka kwa ajili ya maisha yako.
Nataka utoe sadaka kwa ajili ya kile kilichoko mbele. Nataka utoe sadaka kwa ajili ya mahitaji ya mbele ulionayo, na anakupa na hiyo sadaka mkononi mwako. Lakini shida ni kwamba kama hujajua hii pesa imekuja si chakula, ila imekuja ni mbegu ambayo natakiwa niipande kwa ajili ya maisha ya kesho, kwa ajili ya maisha ya kesho kutwa. Manake ukila ile mbegu umekula maisha yako ya mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. So nisikilize, ngoja tuende kwenye hali ya kawaida. Mkulima ana kilo 5 za mahindi ndani, lakini ni mbegu. Ni nini? Ni mbegu. Alafu hizi kilo 5 akizipanda zote labda atapata magunia 50 ya mwaka mzima. Atakula, atauza, atasomesha watoto, atafanya kila kitu kwa mwaka mzima. Alafu anabanwa na njaa vibaya, anaenda anasaga zile kilo 5 anakula. Umewahi kufikiri mlo wa siku 2 umekula mwaka mzima? Yaani umekula mlo wa siku 2, lakini umekula maisha yako ya mwaka mzima yaliyoko mbele. Umekula mpaka na ada ya watoto kwenye mlo wa siku 2. Haleluya. Ndio maana anasema Mungu huwapa mbegu na chakula. Ndicho anachosema. Ngoja nikusomee uone. Anasema hivi: na Mungu aweza kuwajaza kwa wingi, ili nanyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Tumsifu Yesu Kristo. Mstari wa 10. Na yeye awapaye mbegu za kupanda na mkate uwe chakula. Umeona hilo neno? Awapaye mbegu za kupanda na mkate uwe nini? Chakula. Maana yake Mungu unaweza ukaomba kwa ajili ya mahitaji ya sasa, alafu Mungu akakupa vitu viwili. Akakupa mkate wa kula sasa na mbegu ya kula kesho. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa sababu anapenda atoae kwa moyo wa ukunjufu. Maanake nini? Maanake ile mbegu ukiipanda sawasawa na maelekezo ya Mungu ndani yako, maanake maisha yako ya mbele hayatategemea kile ambacho unacho sasa, yatategemea mbegu uliyopanda. Na Mungu si kwamba hajakupa hiyo mbegu, amekupa. Ndio maana si kila pesa inayopita mkononi mwako ni ya kula, nyingine ni sadaka. Haleluya, haleluya. Sasa inategemea ni sadaka gani Mungu amekupa. Fikiri sasa amekupa mbegu, anakuambia mwanangu, panda hii kwa ajili ya maombi yako ulioomba ya mwaka jana, kwa ajili ya maombi ya mwaka unaokuja. Panda hii kwa ajili ya maombi ya miaka 2 inayokuja. Alafu anakuletea hiyo pesa mkononi, alafu moyoni unasikia sauti kabisa, hii ni sadaka. Alafu unasema lakini Mungu mwenyewe anajua mazingira nilionayo. Unakula. Mungu hana shida na wewe. Haleluya. Hana shida na wewe. Lakini utakaporudi kumwambia Mungu juu ya kila ulichoomba, wakati alishakupa mbegu iliyobeba majibu, wewe na hakika lazima akuulize mbegu ulipeleka wapi? Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna sadaka ambayo Mungu anataka uitoe kama mbegu kwa ajili ya muda ulioko mbele, kwa ajili ya maisha yaliyoko mbele. Unasema kivipi? Inawezekana kabisa saa nyingine tunatoa bila kujua jina lake. Lakini ukishaona mtu anatoa sadaka anasema namtolea Mungu hii sadaka kwa ajili ya masomo ya wanangu, hiyo ni mbegu. Hiyo ni nini? Hata kama hujui kwamba inaitwa mbegu, lakini ukishaona umetoa sadaka kwa ajili ya kitu kilichoko mbele, maana umetoa mbegu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na itategemea hiyo mbegu umetoa kwa staili ipi. Hakuna Mkulima anayetegemea kuvuna magunia 50 ya mahindi alafu akaenda shambani na mbegu ya robo kilo. Si kama umenielewa. Unisikilize. Unisikilize. Idadi ya unachohitaji unatakiwa ukijue saa unapanda, sio saa unavuna. Mkulima mwenye akili timamu anatakiwa ajue idadi ya magunia ya mahindi anayoyahitaji kabla hajapanda mbegu, ili apande mbegu inayofanana na uhitaji alionao. Kwa kama anahitaji magunia 100 ya mahindi, anakaa chini anapiga hesabu, mbegu ipi ambayo naweza nikapanda ikiota vizuri, nikivuna naweza nikavuna magunia 100. Alafu anapiga mahesabu, ndio anabeba mbegu anaenda shambani. Kwa nini? Kwa sababu mahindi hayatazaa kulingana na njaa ulionayo, yatazaa kulingana na mbegu iliyopandwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kiroho ni hivyo hivyo. Ukishaona Mungu anakuambia toa sadaka kwa ajili ya utumishi ulioko mbele yako, maana yake nini? Anataka upande mbegu kwa ajili ya nafasi iliyoko mbele. Na saa nyingine inawezekana ni nafasi iliyobeba upinzani mkubwa, ni nafasi iliyobeba vita kubwa huko mbele, na anajua hutoweza kuvuka, utahitaji msaada wake. Na anakupa sadaka, anakuambia toa kwa ajili ya utumishi ulioko mbele yako, toa kwa ajili ya wito ulioko mbele yako, toa kwa ajili ya mahali unapoenda kufanya kazi, toa kwa ajili ya mahali unapoenda kufanya biashara, toa kwa ajili ya mahali unapoenda kufanya wito wako, toa kwa ajili ya hilo eneo na kwa nyakati zilizoko mbele yako. Ukishaona Mungu anakuongelesha kitu cha namna hiyo, anataka uwekeze mbegu kwenye ile eneo ili aje aitumie kukusaidia saa unahitaji msaada kwenye hilo eneo. Lakini kwa kutokujua unaweza usitii, lakini utakapokutana na hayo mazingira, uwe na uhakika utamhitaji Mungu, utahitaji msaada wa Mungu, lakini Mungu alishaandaa mazingira ya namna ya kukusaidia hukujua. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijui kama unaelewa nguvu ya sadaka inavyoweza kukusaidia. Kwa nafundisha mahali sadaka ya shukrani, kitu gani kimebebwa ndani yake? Kwa sababu kuna vitu kwenye maisha huvijui, unahitaji tu msaada wa Mungu. Kwa sababu haiwezekani umekaa mtaani miaka 30, hujawahi kuishi na mwanamke, hujawahi kuishi na mwanaume, hujui maisha ya ndoa maana yake nini zaidi ya kuona kwa watu wanaotembea huko nje. Hujawahi kuonja hayo maisha ya ndoa. Alafu unaingia kwenye ndoa bila kumtanguliza Mungu ndani ya ndoa. Unasubiri ukifika huko ndani, ukipata shida ndio umuite aje. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini kuna saa Mungu anaweza akakusemesha ukiwa binti kabisa, toa hii sadaka kwa ajili ya maisha yako ya ndoa ya baadaye. Anachotafuta kwako ni nini? Anatafuta mbegu itakayosimama kukusaidia saa unahitaji msaada kwenye hilo eneo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninachotaka ujue ni kwamba maovu yanapotokea yanaharibu muda na kilichoko ndani yake, lakini Mungu anachotafuta pia anatafuta sadaka inaweza ikasimama kwa ajili ya kurejesha huo muda ulioliwa.
Pointi ya mwisho, sehemu ya sadaka katika kurudisha muda uliopotea. Sehemu ya sadaka katika kurudisha muda uliopotea. Mwanzo 8:20 mpaka 21, 22. Mwanzo 8:20 mpaka 22. Anasema hivi. Okay, ngoja nianzie. Ngoja Mwanzo 8:20 mpaka 22. Sehemu ya sadaka katika kurudisha muda uliopotea. Mwanzo 8:20 mpaka 22. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Mstari wa 22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Unasema kitu gani nataka uone? Nataka uone kwamba gharika ya siku 40 ilivuruga majira yote ya dunia. Hakukuwa na mchana haueleweki, usiku haueleweki, majira ya kiangazi hayaeleweki, ya masika hayaeleweki. Anasema hivi, Nuhu alipotoka kwenye safina akakuta ile hali. Cheki cha kwanza alichofanya, alijenga madhabahu, akaweka sadaka. Anaomba nini? Mungu arudishe majira yaliyovurugwa na gharika. Mungu arudishe nyakati zilizovurugwa na gharika. Unasema unajuaje? Kwa sababu jibu la Mungu kwenye lile sadaka tunaona anajibu kwa kurudisha mpangilio wa majira. Manake ndicho ambacho kilikuwa kimebebwa na sadaka. Mungu anarudisha mpangilio wa majira baada ya kupata ile sadaka na harufu nzuri aliyoipata ndani yake kupitia ile sadaka. Mungu anasema akaapa kwamba hata laani nchi tena, hatapiga wanyama na wanadamu tena, hata ua tena kila chenye mwili, na muda nchi idumupo, majira na kupanda na kuvuna, usiku na mchana, wakati wa hari, wa baridi, wakati wote usiku na mchana havitakoma. Maanake majira yaliyovurugwa na gharika yanarudishwa tena duniani baada ya mtu mmoja aliyeitwa Nuhu alipotoka ndani ya safina na kutoa sadaka ya mbegu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ile sadaka ya mbegu ikarudisha yale majira ambayo yalikuwa yamepotea katika nchi. So unasemaje? Unajua ni sadaka ya mbegu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, soma sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema hivi: Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi utajitwalia saba saba, mume na mke, na katika wanyama wote wasio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi mbegu juu ya uso wa nchi. Ili kuhifadhi nini? Mbegu juu ya uso wa nchi. So jamaa kaambiwa achukue hao wanyama ingie nao kwenye safina kama mbegu. Alivyotoka akakuta majira yamebadilika, hayapo tena, yamevurugwa, kabeba mbegu, katoa sadaka. Haleluya, haleluya. Na alipochukua wale wanyama safi ambao ni sehemu ya mbegu aliyopewa na kutoa sadaka kwa Mungu, cheki kitu ambacho Mungu alishughulika nacho. Alirudisha majira na nyakati vilivyovurugwa na uovu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kitu gani nataka nikwambie? Nataka nikwambie kwamba unapotoa sadaka ya mbegu kwa ajili ya maisha yako ya sasa na yajayo, maanake kuna namna unamtengenezea Mungu mazingira ya kuingilia kati majira na nyakati vya kwako vilivyopita na vilivyoko mbele. Maanake nini? Maanake unaweza ukaenda mbele za Mungu kwa toba, kwa maombi ya toba kwa ajili ya muda uliopotea, kwa maombi ya toba kwa ajili ya muda ambao umepita kwenye maisha yako na hukujua kwamba shetani ameiba huo muda. Saa nyingine unaingia kwenye ndoa, zinatokea vurugu kwenye ndoa, mnagombana usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana. Hata mkikaa kikao mkaulizana mnachogombana, hata muoni mnachogombana, lakini mnagombana tu. Lakini shida, shetani halengi mgombane, analenga muda mlionao kwenye ndoa. Saa mkimaliza kugombana, mnakuja kugundua mmeishi miaka 5 hamjawahi kuweka mipango ya pamoja. Kila mtu alikuwa anawaza kivyake. Haleluya. Anasema lakini sasa umri, unajua umri unaenda, lazima tukae pamoja, tupange mambo, familia tunaishije. Mkikaa tu mezani mnagombana, hampangi tena. Nenda kakute familia staili hiyo, kama utakuta ina maendeleo. So baba akipata hela yake anawaza kwa akili yake afanye nini, na mama akipata ya kwake naye anawaza kwa akili yake afanye nini. Kwa hiyo unakuja kugundua baba amefanya kitu ambacho kinahitajika miaka 10 ndo anafanya leo, kaacha kinachohitajika kesho. Haleluya, haleluya. Hajui mahitaji ni nini na matakwa ni nini. Anafanya matakwa, anaacha mahitaji. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. So katika maisha kuna nini unahitaji na nini unataka. Unachohitaji ukikikosa maisha hayaendi, ila unachotaka ukikikosa maisha yataenda. Sasa shetani anaweza akakuvuruga ukajikuta unafanya unaoyahitaji sio unaoyataka sio unaoyahitaji. Tumsifu Yesu Kristo. Saa huna hela, una mipango mizuri, una vipaumbele vizuri, hata ukimpa mtu akichambua anafurahi. Subiri hela ije, unagundua ulichopanga hujafanya hata kimoja, umefanya ambavyo hukupanga. Ukishaona vita namna hiyo, ujue shetani anacheza na muda, ili usije ukatembea kwenye majira ulioamriwa. Haleluya. Toba inaweza ikatusaidia na sadaka. Yoeli sura ya 2. Yoeli sura ya 2 mstari wa 24 mpaka 27 anasema hivi: na sakafu zenu na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu. Haleluya. Ukisoma tangu kule juu unakuta anatoa maelekezo ya namna ya kufanya toba kwa ajili ya miaka iliyoliwa na nzige na parare na tunutu na madumadu. Alafu baada ya hiyo toba anasema, nami nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige, nitawarudishia miaka iliyoliwa na parare. Maana yake wanaishi, lakini walivyo sivyo walivyotakiwa kuwa. Kuna vitu hawana ambavyo walitakiwa wawe navyo. Kwa nini? Kwa sababu shetani aliviiba ndani ya muda na majira na nyakati zao. Na Mungu anasema nina mpango wa kurudisha hiyo miaka. Haleluya, haleluya. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kumhimidi Bwana Mungu wenu aliyeyatenda mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua kwamba mimi ni katikati yenu, katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Maana yake anasema hivi, Kuna uwezekano wa kurudi kwa miaka iliyoliwa na nini? Na nzige. Kama unafanya toba ya kweli kutoka moyoni kwa muda uliopoteza, kwa mambo uliotakiwa kufanya hujafanya, kwa muda uliochezea, kwa muda ambao wakati mwingine ulikaa tu, unaenda shuleni, unakutana na rafiki shuleni, anakupumbaza akili yako, mnaishia kwenye mambo ya ajabu ajabu, alafu mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba mlikutana mtakaa shuleni miaka 4, baada ya miaka 4 mnaanza msionane maisha yenu yote. Inawezekana mmekutana chuoni miaka 3, baada ya hapo hamtaonana maisha yenu yote, lakini anaweza akatumika kuharibu future ya maisha yako yote, kwa namna ambavyo usipojua namna ya kulinda muda ulionao, kujua nimeenda shule kufanya nini, nimeenda ofisini kufanya nini, nimeenda kwenye biashara hii kufanya nini, kwenye huu wito nimeenda kufanya nini. Unaweza ukafika ukahangaika na vitu ambavyo sio kipaumbele kwenye hicho unachofanya, na shetani akaiba huo muda. Nimeenda kwenye hii ndoa kufanya nini? Cheki unachoshughulika nacho kwenye ndoa. Umeishia kugombana tu na majirani, umeishia kugombana na mawifi na mama wakwe, lakini sicho ulichofuata. Ulikuwa na vision yako ya ndoa. Haleluya. Mungu anasema hivi, hata kama hiyo miaka imeliwa na nzige na parare na madunabu na tunutu, ana uwezo wa kuirejesha tena hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Maana yake nini? Si kwamba atarudisha tarehe nyuma, si kwamba atakurudisha kwenye miaka uliyopoteza, isipokuwa ndani yako baada ya toba na kutoa sadaka ya mbegu itatengeneza fursa kwa Mungu, kwa namna ambavyo yale uliyotakiwa uyapate kwenye maisha yako utaona yanakuja ndani yako siku baada ya siku. Kama una spidi 20 ambazo unatembea nazo kwa sasa na kuna vitu ulitakiwa uwe navyo kwenye maisha yako, anaposema nitarejesha miaka iliyoliwa, nitarejesha siku zilizopotea, si kwamba anakupa siku, ila anaongeza spidi yako ya mafanikio, spidi yako ya utume, spidi yako ya biashara, kwa namna ambavyo katika mazingira ya kawaida unaenda kwa spidi kubwa, kwa kiwango ambacho wale ambao ulikuwa umeanza nao na unaona wamekuacha mbali watashangaa unatokea nyuma yao. Kwa nini? Kwa sababu spidi waliokuacha nayo sio ulionayo tena, sababu uovu uliotendeka ulipunguza spidi yako ya maendeleo. Unapofanya toba na kuachilia sadaka, Mungu anaongeza spidi yako. Unasema anaongezaje? Anajua kabisa kwamba huyu ameolewa na miaka 6, aliolewa nao wote wana watoto watatu watatu, hana hata mmoja. Anasema okay, namrudishia miaka yake iliyoliwa. Unajua anachofanya? Anabeba wote watatu, anaweka tumboni kwa pamoja. Haleluya, haleluya. Wale uliofunga nao ndoa wana watoto watatu, wanaenda kanisani wana watoto watatu, wanaenda kila wale wana watoto watatu, nao unatokeza nao una watatu. Unaambia hata kama mliniacha kwa miaka 6, lakini ngoma draw, ninyi mna watatu na mimi nina watatu. Hata kama mliacha kwa miaka 5, ngoma draw, mimi nina watatu na nyinyi mna watatu. Hata kama uliniacha kwa miaka 5, ni kweli umejenga miaka 5 kabla yangu, lakini na mimi nina ya kwangu. Nimejenga kwa miezi 6, nimejenga kwa mwaka mmoja, nimejenga kwa miaka 2. Inawezekana kabisa umenitangulia, umekaa umetangulia miaka 5 mbele, lakini inawezekana kabisa mlianza safari pamoja, wamekuacha njia panda, wao wako Korogwe saa hizi, wao wako Segera, wewe uko njia panda. Anachofanya Mungu, anaongeza spidi ya gari yako, anaongeza spidi ya gari yako. Wakati wao wanasema tumemwacha njia panda, tumemwacha mbali sana, hawezi kutukamata, hawezi kutufikia. Wanaona unakuja kwa nyuma, unaweza indicator, unaomba kuovertake. Kitu gani kimetokea? Bwana amerejesha miaka iliyoliwa na nzige. Bwana amerejesha miaka iliyoliwa na parare. Inawezekana ni kwenye ndoa, umekaa unagombana usiku na mchana, hamuelewani usiku na mchana, mmekaa mnagombana usiku na mchana, hakuna anayekuelewa. Wanasema ile ndoa haiwezi kusimama tena, hawawezi wakakaa pamoja tena, hawawezi kuendelea pamoja tena. Ninakwambia kuna siku atakuta mmevana Tenge sare, mko kanisani pamoja. Kuna siku watakuta mmeshikana mikono kwa namna ambavyo wamefurahia maisha ya ndoa miaka 5, wewe unapata ile furaha kwa miezi 6, unawazidi na wao. Haleluya, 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 haleluya. Inawezekana ni mtoto amefanya kazi, wenzio wanafanikiwa, wakirudi wanajenga nyumba, akienda akirudi ana gari, akienda akirudi ameoa, akienda akirudi ana mke, ana watoto, lakini wa kwako kila akirudi hata sukari haji nayo. Kila ukimpigia anaeleza shida kuliko ulizonazo wewe, kila ukiongea naye anaeleza matatizo kuliko ulionayo. Ninakwambia fanya toba kwa muda wake uliopotea, toa sadaka ya mbegu kwa ajili yake, mwambie Mungu, nakomboa muda wa mtoto wangu, nakomboa muda wa mwanangu, ninakomboa muda wa mume wangu, nakomboa muda wa huyu mtu. Ninajua anajishughulisha lakini hafanikiwi. Ninajaribu kukwambia kwamba ukishafanya kitu cha namna hiyo, kuna namna ambavyo Mungu akiingilia kati hayo mazingira, haijalishi wenzio wamemtangulia kwa kiasi gani, Mungu atakusanya vya miaka 5 vilivyoliwa, vya miaka 10 vilivyoliwa, vya miaka 6 vilivyoliwa, vya miaka 20 vilivyoliwa. Ninakwambia akivileta, hata yeye mwenyewe anajua ni Mungu, hata majirani watajua ni Mungu, hata wewe mzazi utajua ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani. Wanaweza kaongea walichoongea, ametoa kafara, amefanya kile na kile, lakini wewe unajua ulimsemea mbele za Mungu awezaye kurejesha kilichopotea. Umesema mbele za Mungu awezaye kurejesha miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parare, iliyoliwa na madumadu. Anaweza akaenda na akarudi, sio yule aliyeenda tena. Kwa nini? Kila anachopiga, anachofanya kinafanikiwa, kila anachofanya kinafanikiwa. Akipiga gia namba 1 inaenda namba 5. Hata yeye hajui kitu gani kimetokea, lakini hajajua kuna mtu aliyesimama mbele za Mungu kwa ajili yake. Haleluya. Nataka tutoe sadaka. Nataka tutoe sadaka.